Safi safi kabisa.
Amani ipo?
Amani ipo ya kutosha kabisa yani.
Furaha yako imechagizwa na nini hii leo?
Kwa kweli Dube Mpumelelo, anaitwa Prince Mpumelelo Dube, yule jamani hatari, yule ni mwamba. Unajua Azam sasa hivi tuna kikosi kipana. Umeona tunaweza tukaanza na yoyote yule na katuletea matokeo kama ulivyoona kipindi cha kwanza. Umeona tumeanza na wale pale akina Lusajo hawa, akina Mbombo, akina Sopu, tukatia goli la kwanza. Lakini vikizo zilikuwa nyingi, umeona pale tumepata penalty wametunyima. Tukasema sio hoja, sisi tunamaliza game dakika 90, dakika 90, umeona. Lakini sasa kuja kuingia nani Dube ndo akaja kumaliza kila kitu. Unajua yule anakufunga engo yoyote ile. Katokea pembeni huko anakuja kumalizia anafunga goli, tunamaliza dakika 90. Tumefurahi sana wana Azam.
Wewe ni kweli ni shabiki wa Azam, sio labda uende ikawa umevaa tu jezi ya Azam?
Kindakindaki. Hapana, nahisi kwa ushahidi zaidi unaweza kuangalia hata picha zangu hapa zote yani. Tangu nikiwa mdogo mimi navaga jezi za Azam, umeona? Mimi ni shabiki kabisa, unaona hii? Hii ni jezi ya Azam hii kama unaona hii. Kwa hiyo mimi ni mshabiki kabisa wa Azam yani. Mimi ni mshabiki kabisa kindakindaki wa Azam yani, toka nikiwa mdogo ya.
Unadhani leo Simba eneo gani mliweza kuwatawala?
Simba kwanza tumewatawala pale katikati pale. Unajua pale katikati si ndio wakati tunakunywea chai, chakula nini kwa sababu kuna Ankamiko pale, kuna Isa Ndala, kuna Sospeter Bajana. Wale majamani mafundi hatari, hamna viungo wa kuamudu wale pale. Ndio maana hata kama kwenye mechi ya Yanga, hata kama wakitushinda lakini utaona tumewamiliki. Umeona possession ile lazima tuwazidi kwa sababu sisi pale katikati tuko imara. Kwa hiyo Simba tunawazidia pale kwenye katikati pale tuna press alafu huku pembeni tuko vizuri sana. Hata hivyo leo kuna jamaa mmoja hajaingia tungewapiga nyingi anaitwa Kipe Junior.
Kipe Junior.
Kipe Junior anawakimbizaga yule anawapimaga umri. Akina Onyango huko anamshika mashati hivi katikati. Mamba.
Imeonekana Simba msimu huu Azam inamsumbua kweli kweli. Tumeona mchezo wa kwanza wa ligi Prince Dube Mpumelelo anaifunga Simba goli moja. Aishi Manula anaenda kushoto, mpira unapita kulia. Simba Manula anaenda Malikiti, huyu anaenda sokoni. Leo Simba yale yanajirudia 2-1, yule yule Prince Dube Mpumelelo. Unadhani ubora wa hii leo Simba inachagizwa na ubora wa Prince Dube?
Ya, unajua Dube anazifunga timu kubwa kubwa kama Simba, umeona, lakini Yanga zote anazifunga, lakini Simba anamuonea zaidi kwa sababu gani? Kwa sababu tulikuwa tunacheza na Simba, kwa hiyo tunatawala sana mpira. Kwa hiyo Dube anakuwa yuko free kuchezea mpira. Sasa Dube kushamwacha nafasi mbili tatu anakuadhibu tu anakufunga. Lakini Dube alisikitika sana baada ya kumkosa nani Aishi Manula kwa sababu ndo anamtamani sana. Na ndio maana tukamwanzisha benchi kwa sababu wiki nzima analalamika anasema kwa nini hawajamwanzisha yule mshikaji? Ndio maana wamemwanzia kipindi cha pili.
Idris Mbombo ametolewa, ilionekana kama vile hakuridhika baada ya kutolewa kuingia Prince Dube. Unadhani Mbombo alikuwa sahihi?
Ya, kwa sababu Mbombo unajua mchezo alikuwa na utamani sana. Alikuwa anatamani wale hawaue dakika za mwanzo kabisa yani. Kwa hiyo kutolewa wakati bado anawatamani aliumia sana. Hakuumia kwamba labda pengine Dube ni mdogo kuliko yeye. Hapana, aliumia tu kwa sababu nilikuwa nawataka lakini nimetoka nimeumia. Umeona yule jamaa akaumia pale. Ndio maana amefanyiwa sababu. Ndio maana alikuwa anaumia anasema nimetoka sijawafunga. Ya, ndio kilichokuwa kinamuuma zaidi.
Mmeingia fainali. Anayefuata hivi sasa hamumjui, Singida ama Yanga African. Unadhani wewe unatamani nani kati ya hao wawili aingie?
Yeyote atakayekuja sisi tuko tayari kupambana naye kwa sababu Yanga sisi ndio tuna password naye. Sisi ndio tunafungua Yanga, sisi ndio tunajua Yanga tunamfungaje. Unajua Yanga wanamkosaga kidogo tu. Sasa sisi ndio tuna password ya Yanga. Kwa hiyo Yanga akija tutafurahi zaidi. Singida akatusumbua kule Zanzibar na yeye pia tuna kisasi naye. Kwa hiyo atakayepita sisi tuko tayari kupambana naye na tuna hapo namtamani Yanga sababu nikimfunga Singida atasema nimemuonea.
Wewe unamtamani nani labda? Kwa kikosi tu cha Yanga kilivyokuwa kipana, unadhani utamweza?
Yanga namuweza kabisa na mudu. Sisi ndio tuna password ya Yanga. Yeah.
Shukrani bwana.
Asante sana.
Ni dakika 90 za mchezo zimetamatika kutoka katika uwanja wa Nangwanda Sijaona mkoani Mtwara, Simba dhidi ya Azam. Nipo na shabiki wa Yanga African hapa tunazungumza ya kimichezo. Ndugu vipi?
Kwema kabisa.
Amani ipo?
Ipo amani.
Umemtazama mtani wako amedhalilika na anaendelea kudhalilika, una nini cha kumwambia? Na binafsi kwako uliona mchezo wa aina gani?
Mchezo ulikuwa sio mbaya kwa pande zote mbili, mchezo mzuri. Ila kuna baadhi ya vitu mtani amezidiwa.
Unaposema kuzidiwa mtani, ni eneo gani labda Simba hii leo ameweza kuzidiwa?
Amezidiwa eneo la kiungo. Amezidiwa eneo la kiungo. Umeona bwana. Sasa kwamba ni kikubwa kwamba mtani ajipange.
Msimu unaokuja. Tumeona katikati pale, eneo la katikati limeamuliwa na Ndala pamoja na James Akaminko. Ni viungo ambao ni wana nguvu, tofauti na Chama, tofauti na Sadio Kanouté pamoja na Mdhamiru. Ni wanaonekana ni wana nguvu. Huenda kawa hii ni sababu ya hii leo Simba kutawaliwa pale eneo la katikati.
Hii ni moja ya sababu. Umeona? Ni moja ya sababu. Lakini kwamba kikubwa kwa sasa hivi mtani ni kwamba yani ajipange ana chake. Sababu tukisema kwamba sijui Chama, Karuti, ni ajipange tu, ajipange.
Itoshe kusema labda baadhi ya wachezaji wa Simba wameshatumika muda mrefu, labda huenda ikawa hii inachagizwa na kupata matokeo hii leo.
Hilo linachangia sababu wachezaji wake wengi sana umri wameenda, ni kama Saido. Saido ni mtu ambaye kucheza dakika 45. Lakini leo ndio mchezaji tegemezi Simba kumaliza dakika 90. Kwa hiyo ni
Safu ya ushambuliaji imeonekana hii leo butu. Ukitazama baadhi ya mashuti waliopiga katika lango la Azam ni mashuti kadhaa tu na goli likifungwa na Sadio Kanouté. Sadio Kanouté anapata umeme kuweza kufanya makosa ya kadi ya njano ya mara kwanza na kadi ya pili ya njano. Kocha Tatu Malongo anatoa adhabu ya kadi nyekundu. Wewe kwa jicho lako la tatu, ni dhahiri wa shahiri ile ilipaswa kuwa kadi nyekundu?
Ile ni kadi nyekundu kwa sababu amecheza rafu ambayo imejulikana kama rafu ya kawaida, afu akarudia tena mara mbili na mara tatu katika tukio hilo moja. Na maana ni utovu wa nidhamu.
Ni kama utovu wa nidhamu hivi.
Na mara kwanza alionyesha vile utovu wa nidhamu, alicheza rafu afu akamwambia mwamuzi hana akili.
Ana akili. Kwa hiyo huenda ikawa hii imemponza kutoka kumdharau mwamuzi.
Lile mwanzo hata yeye pia vile vile mwamuzi alimdharau, ila ile la pili sasa ni dharau zaidi, ndio maana akaamua bora kumpeleka tu nje akapumzike.
Imeonekana kipindi cha kwanza Azam ni kama vile alikuja kushambulia kwa kasi, alafu baadaye akatuliza ile pressure, akawa yupo katika sehemu yake ya ulinzi. Kuna baadhi ya makosa ambayo yametokea hii leo. Idris Mbombo anakatwa si chini ya mara mbili katika ndani ya 18. Baadhi ya mashabiki wa Young African pamoja na mashabiki wa Azam walikuwa wanamlalamikia mwamuzi, huende kawa ilikuwa ni penati. Kwa upande wako wewe, kweli Idris Mbombo pale ambapo alipokuwa amefanyiwa madhambi yale ilistahili kweli kuwa penati?
Kuna ile moja ni penalty. Kwa sababu ile amechukua mpira anataka kugeuka akaja. Ila ukiangalia vizuri sana ni penalty. Ila vile ukiangalia kwa haraka unaweza kusema kama yeye ndo labda ndo amejikwaa, lakini ni penalty. Ni penalty.
Azam wanaenda fainali na mchezo unaofuata ni mchezo wa Young African pamoja na Singida Big Bullet. Unaiona fainali itakuwa ya aina gani endapo Young African akipata nafasi ya kuingia nusu, akiingia nafasi ya fainali, utaiona fainali itakuwa na mvuto wa aina gani?
Sisi Yanga tuna timu mzuri. Na Azam pia vile vile ana timu mzuri. Ni finali itakuwa ya kibabe. Finali itakuwa ya kibabe. Umeona? Maamuzi yote dakika 90. Unaweza ukawa na kikosi kizuri lakini ukafanya mistake, mtu akatumia mistake yako hiyo hiyo akapata matokeo. Kwa hiyo finali itakuwa mzuri tu.
Unaombea Azam msimu huu, unavyoiona kikosi cha Azam tu, unaiona ina uwezo wa kwenda kuchuana na Yanga?
Unajua hizi zote ni timu zetu za Tanzania, ila tu ni grade tofauti za wachezaji. Umeona, na mipango vile vile ya viongozi pamoja na mabenchi ya ufundi. Kwa hiyo ni inawezekana akapambana na anaweza akapata matokeo asipate.
Shukrani bwana. Shukrani bwana.
Poa vipi bale?
Amani ipo.
Sawa bwana.
Dakika 90 zimetamatika, uwanja wa Nangwanda sijaona. Kwako binafsi ni mchezo ulikuwa mchezo wa aina gani?
Bwana, mchezo ulikuwa mzuri, kwanza nashukuru kwanza mchezo umeisha salama. Lakini bwana da, bwana mimi ni shabiki wa mnyama lakini mashindano sina budi kutoka. Ngoja nitengeneze kikosi. Mwakani nikirudi itakuwa vizuri zaidi hapa.
Unadhani leo Simba eneo gani liliweza kuamuliwa na timu ya Azam?
Mimi naweza nikasema eneo la